Kwa muda asili atembei. Mpira usifike kwenye mguu wa Ngoma ufiki. Alafu hata akianziwa na golikipa tukisema tunanyang'anya, tunanyang'anya. Tunanyang'anya na tunawaeka. Hawatembei. Jumapili ushindi ni kwa niaba ya Mama Samia kuturekebishia Benjamin Mkapa.
Zawadi yake.
Zawadi bilioni 31 unajua kuiteua kuipeleka kwenye kiwanja kimoja sio mchezo.
Sio mchezo.
Ni maamuzi magumu sana yanahitajika.
Ni uwanja mdogo unajengwa huo.
Yaani unajenga uwanja mwingine ambao kule Ulaya watu wanacheza wale sijui Sheffield sijui nani wanacheza Nottingham Forest wanavyo hivyo viwanja. Sio bilioni 31, lakini mama akasema hapana, tulinde uwanja wetu, tutengeneze hapa, watu wapige dabi hapa. 60,000 watu wajae wapige dabi hapa. Kwa mara kwanza baada ya uwanja kutengenezwa, Yanga ameenda kuchukua alama 3 kwa Azam, kala chuma hizi Azam FC. Baada ya Azam akaja Singida akala chuma hizi. Baada ya Singida kuja Dunduka na kula chuma hizi. Hiyo ndio Yanga yetu sisi.
Good, mara ya pili unasema mnyama atakula chuma tatu.
Mimi chuma zangu mimi nimezing'ang'ania.
Umesahau yaliyotokea.
Nakwambia mimi chuma zangu ni 3 tu. Mimi sitaki magoli mengi. Na kama watajichanganya changanya wakaingia chaka vizuri, ndio nitapiga mkono.
Unajivunia nini Godi? Wewe unajua Godi, Robertinho amekuwa fundi sana kucheza hizi dabi ujue.
Ana ufundi wowote, yani ndio nakupanga ana Tanga hapo alikuwa anamuenyaenya, yani muda wote anaomba Mungu.
Ilitoka sare.
Kakaa hivi.
Aliomba Mungu nani?
Yeye dakika 90 nampelekea moto muda wote, mpira uko golini kwao. Wao wako nyuma mpira, muda wote wako nyuma mpira, mpira unapigwa tu. Aucho. Max pia watu wanagusa tu, pasi zinafika mpaka milioni 50. Wewe mchezo. Wewe usai kuona dabi mtu kaelemewa kiasi kile. Robertinho ndo kocha wa kwanza kuiweka Simba kwenye hali mbaya. Watu wanakaa wanaangalia mpira shikamoo. Na hata Jumapili ndio hivyo hivyo itakavyokuwa.
Aje na nini? Aje na maji kabisa.
Muda wote mashabiki wanakaa na mwenye pressure kae na vidonge vya pressure kabisa, ambaye anajua babake ana kisukari, ndugu yake ana kisukari, asimruhusu kwenda Benjamin Mkapa. Tahadhari natoa mimi.
Wape tahadhari.
Tusilaumiane.
Tahadhari gani ya kwanza?
Tahadhari mwenye kisukari, mwenye pressure. Yaani anajua mwenye pressure akae na dawa zake za pressure pembeni. Ambaye anajua kabisa amevaa jezi ya Dunduka na anashangilia Madunduka. Ana asili ya Umongoli. Umenielewa vizuri? Kolo wa kutupwa. Kama una pressure, una kisukari, una magonjwa yako ambayo yatakuondoa duniani kwa matukio usiyoyatarajia. Jumapili hakikisha usikae karibu na redio, usikae karibu na TV, wala Lupaso usikanyage. Pale mwananchi ndo anatakiwa aende akaongeze vizuri CV yake ya kuishi duniani. Na kuhakikishia mimi Mavala, ndani ya dakika 90 pale Benjamin Mkapa litapigwa pira sexy, pira raha, pira tamu.
Na mkifunga tuwaone sana.
Litapigwa pira manjumati, piga pia ni lile pira biliani. Litapigwa pale pira awamu ya 6. Kila nikiliangalia lile pira, unajua mama anavyopiga mwingi.
Naelewa.
Litapigwa pira awamu ya 6 pale, yani pira mwingi, pira awamu ya unapigwa mpira mwingi. Alafu unajua kwenye mfumo unapigwa chuma.
Kwa hiyo mama akae kwenye screen I enjoy. Apige na popcorn.
Kila saa utasikia mara imekula nguzo mara chuma. Eka kati, imekula nguzo chuma. Eka kati. Yaani wale sisi tukifunga tushangilie, tunachukua mpira tunaweka kati, tusema bado tuna deni na nyinyi.
Mnajuta kumkosa Fabrice Ngoma.
Wala tujutii. Kama una Pacome Zouzoua anajutiaje kwa yule kilema?
Simama pale katikati anapofanya mambo yake pale.
Yaani yule ubora wake umebaki kwenye pasi, lakini kwenye kukaba hamna kitu, kwenye kukimbizana na mpinzani hamna kitu, physical battle hamna kitu. Kilichobaki kwake akicheza na EF ana uwezo wa kupiga pasi kwa sababu EF anayoelemea. Wakicheza sijui na Lipuli sijui na nani, wana uwezo wa kuwaelemea. Yaani ataonekana, lazima aonekane. Lakini mlete kwenye bato za wanaume, Khalid Aucho ataka kuvuja tenki sasa, ndo anataka tenki lijae, yani Khalid daktari wa mpira.
Daktari.
Alafu acheze. Si umenielewa? Yaani mwanaume anataka ajaze tenki lake pale kwa jasho. Daktari wa mpira Pacome Zouzoua, Maxi Mpia Nzengeli. Hiyo ni quality kubwa ambayo hujawahi kuiona Afrika hii. Ya Maxi Mpia Nzengeli. Hujawahi kuiona. Nakwambia mimi, tafuta quality ya Max Nzengeli timu yoyote ya Afrika.
Salamu zao Al Ahly sasa hivi.
Wale mapema sana.
Sawa, tutakuja huko na wale akina nani? Aziz Ki, Clement wanafanya mazoezi maki ukuta Yeriko uko vizuri kule.
Ukuta wa Yeriko kila siku unaruhusu mabao. Katika mechi sio saa 20 walizocheza mpaka na za Kimara, sio wamecheza hadi na Florida.
Wamecheza na Espanyola, Tandale United, Manzese, zote walizocheza wamecheza mechi zao Bunju wapi.
Wamecheza.
Hakuna mechi ambayo ukuta Yeriko hujaruhusu bao. Unalijua hiyo?
Lakini amekuwa na uwezo mkubwa namna ya kutuliza.
Yani ukiweka game pa, yani game, yani ukiweka ile goal per game walizoruhusu. Yani wale kila mechi wameruhusu. Inaingia pale kila mechi wameruhusu.
Kwa Onyango sasa mbovu.
Yani ovyo kabisa, yani yule jamaa kwanza maboko ukimfanyia pressing ana mtindo wa kufinyia hapa. Yani tena Clement Mzize mimi nampa, yani hadharani. Yule jamaa Che Malone Che Fondoh. Ukimvagaa mara tatu usifumbe macho, wewe nenda akachukue mpira. Yani nenda akachukue mpira. Atataka kukufinyia hapa, yes atakao maarufu kwamba anajua kufinyia ndani. Wewe nenda kachukue boli, unachukua boli analaumiwa. Hakuna mechi ambayo hajalaumiwa. Hamna mechi Che Fondoh hajatoa boko. Hakuna. Mechi zote anazocheza, yani anazocheza Che Fondoh lazima alizue. Na akilizua watu wanaweka kambani. Ukikosa kuweka kambani wewe ndio umetaka kukosa mwenyewe. Lakini lazima alizue.
Mgeni rasmi vipi?
Huyo mnasema nani? Kibu.
Kibu Dennis mkandaji.
Ndio mgeni rasmi wenu, ndio mgeni rasmi wao. Wanamtaka kwenye mechi yao. Tamkaribisha.
Wamemtangaza.
Washaleta Magufuli, wakala chuma, washamleta Mama Samia pale, wakala chuma, washamleta Mwinyi, wakala chuma, washamleta Rais wa Kafu pale, wakala chuma, wanamleta na Kibu, watakula chuma tena. Kila ambapo wanaamini mechi hii na mgeni rasmi anayewahusu, wanakula chuma.
Ile spirit yako unaionaje ya Kibu Dennis?
Yaani siku hizi alichoongeza ni kwamba anafanya mazoezi kwa juhudi, ana energy, ana uwezo wa kuforce na nini, lakini bado ana talent.
Maana kipindi kile yuko Dubai ulimzodoa kweli.
Bado inawezekana kwao yule kwenye kikosi chetu haingii. Haingii kwenye kikosi chetu. Utamweka nani nje? Haya, niambie wewe, Max Pacome Zouzoua na Aziz Ki kwenye ule utatu pale mtakatifu. Kibu acheza. Maana Kibu ukimweka sweka ndogo ngondo kabisa umeenda kuua kiwango chake. Kidogo ili umfaidi lazima acheze winga.
Mweke Pacome sasa.
Yaani asaidie beki, asaidie beki, asaidie kumwaga maji. Sasa wewe yao jeshi.
Au tumpeleke nafasi ya yao. Au tumwachie Shomari Kapombe.
Kibu labda ulishwe beki akamsaidia Kapombe kazi. Lakini kwa Yanga pale namba hana. Namba hana. Hana kabisa. Hiyo yani hata sasa hivi achwe hapo. Na mwende na Vikitown akafanya mazoezi. Yaani kocha la boli kama lile limesomea Argentina, kocha la World Cup.
Labda acheze na wewe sasa. Na timu yenu ya wapi kule?
Florida yenyewe namba hana. Kwa nani sasa? Kwa nani anaenda kuchukua namba?
Chuji.
Hivi kwa mimi nicheze mpira, Kibu anacheza?
Chuji anacheza kwa Chuji.
Siku moja nitakualika uje waonyeshe wanaopenda boli. Waone mimi nikiwa natoa burudani zangu za soka. Yaani hapa mpira umelala. Mimi siwezi kuwa Kibu.
Sio kichwani tu, goli msabu kocha.
Mimi sio kichwani, mimi mpira mguuni upo mwingi sana.
Umo nitakuja, nialike kwenye hiyo mechi nitakuja.
Mimi sababu ya kutokucheza mpira ni kwamba mguu katika mapema, alafu matibabu ya Tanzania kama mabovu. Lakini ingekuwa matibabu ya awamu hii, saa hizi wewe unazungumza
Unasemaje kwamba kwa sababu matibabu
ya bongo kipindiko, mimi nilichovunjika mguu, yani kwa mabovu mguu mpaka yani uko hujaunga vizuri, ndio maana awamu ya sita nimeenda kufanya marekebisho, mguu umekaa sawa sawa.
ilikuwa kile. Uko vizuri. Unapata namba Madunduka ba.
Mimi nakwambia mimi namba pale kwa Madunduka sasa hivi nilivyo fiti, mimi namba napata. Kama Kibu anacheza, Kibu anacheza, Bocco bado anacheza, Bocco huyu bado anacheza mpira,
El Captain.
bado anacheza, anaanza mechi kubwa kabisa za Madunduka anaanza.
Na lazima aanze kwa sababu ana experience na mechi kubwa.
Mi pale mimi nacheza pale kwenye timu yao, mimi nacheza na naenda
Boka akiwafunga.
sisi hatuwezi kufungwa na wazee.
Haya bwana Godi. Kwa hiyo ile mambo akiwa nane kwenye tuzo.
Tuzo, tuzo, tuzo. Yaani kaeni nitabule ile ra.
Ukimwona shabiki wa Simba unamwambiaje?
Sasa hivi Madunduka, ngoja nikwambie, wametamba sana na vimashindano vyao ambavyo wamecheza mechi mbili.
Walikuwa wanatamba na African Football League.
Tuzo ni mwaliko rasmi za Kafu.
Tena za kafu.
Kwa hiyo tutaenda Moroko kwenye tuzo.
Sio za nchi, sio mweza kula mzee.
Kama mlivamia Ikulu kula ubwabwa, mlivamia Ikulu kula ubwabwa, kule huwezi kuvamia. Yaani kule kuna mialiko maalum unapewa na Kafu.
Kuna mialiko maalum.
Kwa hiyo ndugu zetu kwenye hili mtuache. Mama atupe ndege tuende tena tukachukue tuzo zetu tuzilete kwa heshima ya mama. Yaani msivamie vamie sasa, hizi tuzo haziwahusu. Tumeshapata medali za Kafu ziko mashingoni zinaning'inia, kilichobaki tukachukue na zile medo za timu bora ya mwaka ije hapa Yanga Afrika ikae pale mjengoni tu.
Mwe burudani.
Kwa hiyo ndugu zetu wa kuvamia vamia, hili naomba liwapite. Hili huwezi Kwanza unapanda ndege mpaka unafika Morocco kakualika nani? Wewe unaenda kama nani? Umefanikiwa nini mpaka uje Morocco? Yaani mwaka robo, ushasikia mwaka robo akaingia kwenye tuzo zozote? Hilo halijawahi kutokea. Kwa hiyo mwaka robo mbaki kwenye mwaka robo yenu, msubiri labda ije tuzo ya goli la mchongo mtashirikishwa. Msubiri labda zije tuzo za ushirikina zile za kuchoma kwenye viwanja vya watu moto, ndio mtashirikishwa na nyinyi mtashinda. Lakini kwenye tuzo za proper kabisa, yani watu vilabu vilivyonyooka vinaupiga mwingi, ili mtuache ndugu zangu. Bye bye.